Kwa mfano kuna ile minimum capital reserve, benki lazima iobserve hiyo. Kwa hiyo kulipa gawio kubwa, huenda ukipiga mahesabu inaweza ika breach hiyo requirement, lakini kuna sababu nyingi. Kwa mfano, assuming mwaka huu bank management ingelipa shilingi 75 kama gawio kwa kila hisa kutoka shilingi 50, hii ingekuwa labda around 50 ama 60% growth, more than 60% growth ya dividend from last year. Sasa je, mwaka unaofuata management ingeweza ama ingekuwa kwenye position gani ya keep ile sustainability ya dividend payment growth? Yaani ingelipa shilingi 75 mwaka huu, alafu 2026 maybe ingeshindwa kulipa hiyo shilingi 75. Ukicompare sio tu kupata faida, hizi requirement ambazo zinatakiwa zimeet kwenye from the central bank hizo kama minimum capital reserve, tuna efficient cost to income ratios. Kuna ratio ikifika benki hauwezi kutoa, kuna efficiency ratio ukifika benki hauwezi kutoa gawio, basi usitoe kwa sababu hujafika huko. Hiyo yote ni kuprotect wateja wa benki. Sijajua hapo Mr. Ruta unaongeleaje kwa hizo concern kwamba mimi by my side niko upande wa management, siko upande wa investor, niko upande wa management kwa maana ya kudeclare 65%, I think it's good. Kwa maana bado investors wamelipwa share, I mean dividends, na dividend tunaona imegrow kwa 30% nzuri, lakini bado value ya investor ama wealth, investors wealth bado imekuwa imeongezeka, kwa maana tukipiga mahesabu sasa hivi sasa kwenye vitabu vya benki NAV ya share, NAV ya CRDB itaongezeka, sio 835 kama yetu tulikuwa tunaijua. Why? Because kuna hiyo 69.2 ya bilioni 551 imerudi kwenye vitabu kuongezea thamani ya hisa. Kwa maana yake hisa zangu mimi kama mwekezaji zimeongezeka, lakini nimepata shilingi 65 ambao ni ongezeko la asilimia 37. Kwako Mr. Ruta.